Na ndio maana Mwenyezi Mungu aliamua wao ndio wapushi mtoto. Sisi hatuna pumzi huo. Naomba usikivu makini. Watoto wanakuwa mzigo kwa mama, kwa sababu mama wengi wa kisasa akiteseka kidogo katika mahusiano, anaondoka, anakumbuka alivyopasuliwa kutolewa mtoto, anakumbuka alivyompushi mtoto, anaona mwanaume hajahusika yeye kupata ule mtoto. Ardhi haiwezi kusema hivyo kwa mpanzi aliyepanda mti. Ndio maana hadi leo ardhi pekee inaweza katuumiza sisi, hatuwezi kuumiza ardhi. Mwanamke ukiondoka na watoto kwa mapenzi ulio nao kwao, watakuwa na haja mkubwa na baba yao kuliko kuwa na haja na wewe. Mzazi aliyepo haitadiki, hutafuti ulicho nacho. Changamoto inaanza hapo, wanaanza kumtafuta baba yao, kwani kisaikolojia sisi sote tulioko hapa tunapenda baba zetu, ila tuna mapenzi na mama kwa maana ya ukaribu. Mama, usijidanganye, ukaribu unaoona kwa watoto ukizani ndio upendo, ni mapenzi. Wanampenda baba yao, lakini watakuwa karibu na wewe daima, affection itakuwa kwako. Watoto wote ni rahisi kuongea na mama kuliko baba, kwa sababu tumedevelop tumboni mwako. Mtoto ana develop ndani ya tumbo la mama, ina maana mama ni wa karibu zaidi kuliko baba. Na zamani ilikuwa ukikosea unakwenda kuongea na mama, atajua atawekaje kwa baba. Unakumbuka hilo eh? So mama ni wa karibu, lakini wa upendo ni baba, kwani mama anachangia affect na baba anachangia effect. Ili mtoto awe na matokeo kimaisha, anahitaji kuwa karibu na baba yake. Leo tunaona hali inakuwa tete, mtoto ana connect vizuri, lakini anatawaliwa na mapenzi, ana matokeo. Mtoto wa kiume watu wanamfurahia, akiwa anaongea wanamfurahia, lakini akija wanamfurahia, ila kumaintain mahusiano anashindwa, kwa sababu ana mapenzi tu, effectiveness ana. Mama wengi wanateseka, mwingine anakaa na mtoto miaka 34, mtoto ajui hata baba yuko wapi. Mwisho wa siku, leo hii mwaka huu ndio anamdai mama yake baba. Can you imagine? Kashamaliza chuo, anataka kuoa, anamwambia mama yake nataka nione familia ya baba. Mama anakula kula ulimi, mtoto anasema nataka familia yake. Kama ishakufa familia yake iko wapi? Ugomvi huo, mama ananyanyaswa kifikra, anateseka, ana recall maumivu aliyopata. Maisha ni kusonga mbele. Usitarajie reincarnation kwamba utazaliwa tena na mwili tofauti, utaenjoy kama unavyoenjoy sasa hivi. Maisha, safari tulioko hapa, tupo sasa hivi. Usisubiri kesho utafurahi. Hakikisha una watch over your happiness. Hasa mwanamke, ukikosa furaha tu unapoteza kushine kwako, na ukijitahidi kujitengenezea furaha ya bandia itaonekana tu, utakuwa unaanza kupooza. Mwanamke ni heat. Mwanamke yeyote aliyejibebesha mzigo wa watoto ameanza kupooza, aweza akawa wa joto, na ni vigumu kwake kuanza new relationship in case, kwa sababu atakuwa bado anaishi na deception. Watoto wale akiwaona anaona baba yao, wanaume kweli, hao watoto nimewazaa kwa shida, baba yao ameniacha. Amekuacha, ungemwachia yeye. Wale watoto watakujia tu, hata iweje. Mimi najua watoto ambao ushuhuda kabisa, watoto wamelelewa na mama wa kambo, wana miaka 35, 40. Leo hii wao ndio wanatake care na mama yao ambaye aliwaacha kwa baba yao wakiwa wadogo. Mwingine alikuwa ananyonyeshwa, bado akamkatisha kaondoka zake. Lakini mama wa kambo kawalea wale watoto, leo wamemaliza vyuo, mama yao ni yule yule, na wao ndio wanatake care na yule mzee. Alafu wanamshukuru mama yao kumwambia, mama, ungeondoka na sisi hapa Moshi tungeishia wapi leo? Maisha ulio nayo.
Tungesomea wapi? Tumesoma vyuo vya maana kwa sababu ya baba, na yule mama alikuwa na sisi. Kesi inakuja kwa baba kwa sababu baba akiwa na watoto anawapenda kweli kweli, mama wa kambo anawatesa. Kumbe kuwatesa ni kuwaimarisha. What's wrong with that? Mimi nakumbuka sisi tulikuwa tunamuzia mama yetu wa kambo kisamvu kichwani, tunakwenda kuuza, lakini leo anatutegemea tumsaidie, anaumwa. Anayekutesa anakuimarisha. Maisha bila mateso ni sawa na maisha yaliyozidi sukari. Glycemia ni wakati sukari inatengeneza makao ngome ndani ya mwili wa mwanadamu kibiolojia, na pancreas isipofanya kazi ya kuachia insulin kwa wakati, uchungu ule, maisha yakiwa matamu matamu, unaumwa diabetes. Nani angependelea kuumwa diabetes? You see that? Sio sahihi. Ni sawa na kimaisha, bila uchungu kimaisha, maisha yanakuwa ni ya magonjwa. Mama oye, usinisikilize mimi tu. Usimtafute mwanamke ambaye ameondoka katika ndoa siku miaka miwili zilizopita hapa. Umtafute mwanamke ambaye aliondoka katika ndoa miaka 40 iliyopita, miaka 35, na aliondoka na watoto. Umuulize, nataka niondoke na wanangu, naonaje? Atakwambia usisubutu. Wa sasa hivi hajaona consequences. Jamii ni rasilimali. Tunaweza tukasoma ushuhuda kwa wanaotuzunguka na tunapata majibu. Mtoto awe mzigo kwa baba yake, ila ni mzigo kwa mama. Atakustopisha maendeleo. Wakati wote unamuuliza, mwanangu, unaonaje? Mimi ningependa niolewe. Utaweza? Kwanza itakuwa kesi. Nilikuwa naomba niongee na wewe. Unajua hakuna tatizo kubwa kama mwalimu kuamua kushauriana na wanafunzi. Mwanao sio rafiki yako, ni mwanafunzi wako. Sasa uanze kumuuliza, unaonaje nikiolewa tena? Yaani baba yenu ametuacha muda. Mimi naona niolewe tu kwa sababu nitaka. Mama, olewa tu, hakuna tatizo, olewa tu mama, umeteseka sana. Ukiolewa, yule baba na mwanao atakuwa baba wa kambo, lakini hawezi kumpenda mtoto wako kama baba yake. Sasa changamoto itakuja pale, wewe utaanza kumdai upendo kwa mtoto wako wakati sio mtoto wake. Biological father na mother ni moja tu dunia nzima. Utaanza kumsoma, anapenda wanangu au la. Sasa mwanaume akitaka kuoa, labda unamdai akupende wewe na watoto wako, kumbe wale watoto wana baba yao. Are you getting that? Akiwakosoa, akiwakanya, hata wakikosea, wewe unaona amekosea, kwa nini awakosoe? Mtoto akui kwa mama yake, ila anakuwa kwa baba. Ukumbuke hilo kabisa. Nimewapa mfano asubuhi, mimi mama yangu namtunza kwangu, ana miaka 80, lakini ananiona bado mtoto. Wanangu wanachelewa kuzaa tu kwa sababu ya shule, lakini angekuwa na vitukuu sasa hivi. Can you imagine? Ananiona mdogo tu, anasema watu wanakuita baba. Nikamwambia mama, nina watoto ambao wameshakuwa wasichana wanazaa. Sasa wewe unanichukuliaje? Ah, baba wao tu wanafikiri wewe ni mzee sana. Nikamwambia mimi ni mzee, ila wewe unanilinganisha na wewe ndio tatizo. Lakini baba, kabla hata hatujafikia stage hii, tulikuwa bado sekondari, anaongea na wewe kama mwanaume baba, kwamba wewe unavyoendelea na shule, ukimaliza hakuna masiara, masuala ya wanawake achana nao kabisa. Jimmy alikuwa ananiuliza juzi hapa, tunaomba picha zako za, aliita jina gani? Picha zako za ujana wakati ulikuwa mjanja mjanja. Nikamwambia sina, sikubahatika kuishi maisha hayo, sikubahatika, nimekaa sana chuo, lakini imenisaidia. Baba alishauri, Baba pekee unaweza ukaongea na mtoto kama vile amekuwa, lakini mama hakuna. Mama oye, mtakuja na maswali. Ngoja tuongelee kwanza somo hili litatibu pia, au tu cancel somo tu. Maamuzi ni nyeti, kwa sababu matatizo yote haya ni kwa sababu ya maamuzi potofu, na maamuzi yatakayoongelewa hapa leo yatakuimarisha moja kwa moja. Huyo mwanamke, huyo mwanaume utaimarika.